Kwa sababu alijikata kidole.
Amen.
Na wakamwachilia, na mfalme akaenda. Alipoanza kurudi kwake akakumbuka ile neno ambayo mtumishi wake alimwambia kwamba ijapo umekata kidole chako inaweza kuwa ni mipango ya Mungu.
Amen.
Na alipofika akamfungua ule mtu, na ule mtu akamwambia mfalme, hata vile unavyonifungua ni mipango ya Mungu.
Amen.
Akachanganikiwa, akasema sikiliza, hata vile ulivyokata mkono ni mipango ya Mungu. Hata vile ulivyonifunga mimi ni mipango ya Mungu.
Amen.
Kwa sababu twengekuwa pamoja na wewe, ijapo au kunifunga mimi, twengekuwa pamoja na wewe, wengetushika wote. Ijapo wewe walikuacha kwa sababu huku mlemavu, wengeniua mimi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kunifunga kwa miezi miwili hakuwezi kuniumiza mimi, ninasema ni mipango ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo nimekuja kutabiria mtu mmoja. Ijapo kuna kidonda unacho katika maisha yako, ni mipango ya Mungu.
Amen.
Ni mipango ya Mungu.
Amen.
Ni mipango ya Mungu.
Amen.
Ijapo kuna kifungo unacho kwa miaka 2-3, ni mipango ya Mungu.
Amen.
Mungu ana kusudi ya kukufunga pale ili usianguke katika mikono ya wanyang'anyi, katika mikono ya wauaji.
Amen. Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, leo ni ufungulivu wako.
Amen. Amen.
Leo ni ufungulivu wako.
Amen.
Chochote kilichokuwa kimefungwa kinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kinaachiliwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sikiliza, tusome kitabu ya Ayubu 5. Ninataka tusome Ayubu 5. Ni kupale ku deliverance. Ayubu 5. Anzia mstari wa 17 hadi 22. Ayubu 5
Simama kwa miguu tusome
17 hadi 22.
kitabu cha Ayubu mlango wa 5 mstari ndogo 17 hadi 22.
Yes.
Tazama, yu heri mtu yule Mungu amwadhibuye.
Sikiliza, unisikilize vizuri vile umesimama. Inatakiwa ufanye maombi kabisa, kwa sababu jaribu yote ambayo Mungu analeta katika maisha yetu, Mungu anakufunza. Jaribu si dhambi. Aya.
Amen.
Kwa hiyo usikuwa umevunjika moyo kwa jaribu yote umepitia katika maisha yako.
Amen. Amen.
Si dhambi, ni shule ambayo Mungu amekufunza.
Amen.
Wakati atakurejesha maisha yako itarudia tena maradufu.
Amen.
Amen.
Ni mafunzo ambayo unapitia.
Amen.
Haijalishi vidonda umebaki navyo, haijalishi vifungo ambavyo umepitia, lakini kama ni kusudi la Mungu, anaweza kuamuria shetani ingie, anaweza kuamuria madhabahu ya kwenu ingie, anaweza kuamuru laana ingie. Wakishika kila kitu, wakifunga kila kitu, lakini maisha yako hawatagusa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
Maisha yako hawatagusa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo mwenye.
Usidharau wakati unaporudishwa na Mungu.
Amen.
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 Usidharau, sijue ni njia gani, kwa sababu siku ya leo maisha yako inafunguliwa.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Sema Bwana Yesu, jaribu yote kwa maisha yangu nimekubali, nimekubali. Mapito yote nimekubali, aibu yote nimekubali, machungu yote nimekubali. Leo ninarejeshwa, leo nimerejeshwa, leo nimerejeshwa, maisha yao nimerejeshwa, afya yao imerejeshwa, Kazi yangu imerejeshwa, huduma yangu imerejeshwa, ndoa yangu imerejeshwa, kazi yangu imerejeshwa, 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 imerejeshwa kwa jina la Yesu, imerejeshwa, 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 imerejeshwa. Afya yangu, afya yangu imerejeshwa, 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 imerejeshwa. Watoto wangu wamerejeshwa, wamerejeshwa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
Ninataka kuomba na watu wana imani ambayo wana ufungulivu.
Amen.
Tulisema kwamba ufungulivu wa roho ni kwa yule anokuwa na ufunuo.
Amen.
Anojiuliza swali.
Amen.
Kwa nini maisha yangu?
Amen.
Kwa nini mimi?
Amen.
Kwa nini kwetu? Kwa nini haya marudio?
Amen.
Kwa nini haya magonjwa? Kama una hiyo swali leo, Unapokea jibu lako.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Unapokea jibu lako.
Amen.
18.
Kwani yeye uumiza lakini tena uugusa.
Yesu huyu Mungu anakuumiza kwa kusudi gani? Wewe ni mtoto wake. Unaweza kuwa ulifuata watu, unaweza kuwa ulisikia watu, lakini siku ya leo Anakurumia.
Amen. Amen.
Siku ya leo anakupanguza.
Amen.
Siku ya leo anakurejesha.
Amen.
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 Kuna kidonda unacho, inaweza kuwa ulijikata. Kuna kidonda unacho, unaweza kuwa ulikatwa na watu.
Amen.
Lakini siku ya leo kama uliumizwa, Mungu anaweka mkono wake.
Amen.
Anakugusa.
Amen.
Kwa hiyo kidonda.
Amen.
Anakupuliza.
Amen.
Kwa hiyo kidonda.
Amen.
Anakawisha.
Amen.
Hiyo kidonda.
Amen.
Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu, kidonda chote kwa moyo wangu, kwa maisha yangu, leo, leo, leo kinakauka, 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 kinakauka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Amen.
Yeye utia jeraha na mikono yake uponya. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati tunapitia jaribu, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako ili nikufasilie na msomi atupe hiyo kitabu. Tupe hiyo kitabu utusomee tena hapo ili uelewe mapiko haya 6 ama 7 ambayo mtu yeyote anojaribiwa inatakiwa uyapate. Kwa hiyo mpendwa, wewe unaweza kuwa leo uko na 2 3. Acha nikuambie, hakuna mtu anotambua mkono wa Mungu kwa maisha yake asipopitia mapito 7.
Amen.
Unaweza kuwa sawa wakati vitu vinaisha, lakini kuna watu wamekushikilia kwa sababu bado haujafikia 7.
Amen.
Unaweza pitia, lakini masomo yako, vyeti unavyo, bado unavitegemea.
Amen.
Bado unaweza kuyapitia, nyumba na mali na biashara unavyo, bado unavitegemea.
Amen.
Bado haujapitia 6 7.
Amen.
Unaweza kuwa mume, mke, bado unamtegemea, haujapitia, bado inakuja.
Amen.
Siku utapitia mapito 7 ndipo utajua ukuu wa Mungu.
Amen.
Unaweza kuwa moja ya kukosa mavazi na umelia na umeacha Mungu. Unaweza kuwa moja ambaye ya kukosa kazi, umelia na umemwacha Mungu.
Amen.
Inaweza kuwa ni moja ya kukosa watoto na umeacha Mungu. Inaweza kuwa ni moja ya kukosa ndoa, Na umeacha Mungu.
Amen.
Lakini siku ya leo ninakuja kukufunza na kukutabiria juu ya maisha yako.
Amen.
Usikate tamaa.
Amen.
Hata kama umepitia saba, huyu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Hata umepitia saba, huyu Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Waangalie wahubiri wakubwa, wana history, wana mapito.
Amen. Amen.
Kama unaona mtu anaomba sana, umuulize kwa nini umependa Mungu kiasi hiki.
Amen. Amen.
Kwa maana Mafarisayo walimuuliza Yesu kuhusu miandiko, na katika miandiko Yesu aliwaambia jambo moja tu, kuwarudisha ya kwamba mnaposoma neno la Mungu. Hiyo nitakuwa kuizungumza Jumapili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hiyo tu ukikuwa naye katika maisha yako, hata ukipitia saba hautamwacha Mungu.
Amen.
Ndio kwa maana mtu maisha yake yote amesacrifice kwa Mungu.
Amen.
Ni kumaanisha alipitia moto, alipitia maji, alipitia milima, aligonga mawe, akaweka kwa simba, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Amen. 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 Amen.
Alipitia njaa, alipitia magonjwa, Mungu alimwokoa.
Amen. Amen. Amen.
Alifukuzwa, alifungiwa, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye.
Amen. Amen. Amen.
Wakati Mungu anafungua malango, huyu mtu anakumbuka kule ambako Mungu amemtoa.
Amen.
Anajua kidonda ambacho anacho.
Amen.
Kwa hiyo ukiona watu wengi wanaomba sana, usiwadharau.
Amen.
Ukiona watu wanamtumikia Bwana na mazimu, usiwadharau.
Amen.
Wana kidonda ambacho Mungu amewaponya.
Amen.
Wewe bado haujapata kidonda, haujapitia aya saba.
Amen. Amen.
Nimekuja kutabiria mtu siku ya leo, siku ya leo unatoka katika vifungo kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Tupatie hii kitabu.
Wakati wa njaa atakukomboa na mauti.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba kuna wakati ya njaa, wakati tunapitia haya mapito 6 ama 7. Njaa ni mitihani kubwa ambaye shetani aliingia kwa maisha ya Adamu kwa sababu ya njaa.
Amen.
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 Aliingia kwa maisha ya Adamu kwa sababu ya njaa. Adui anapoingia kwa maisha, kitu cha kwanza ambacho anachofunga maisha yetu ni njaa.
Amen.
Anafunga kila kitu ili waanze kuishi kwa kusudi. Alimjaribu na shetani akapata nafasi kwa maisha. Shetani ni nini? Shetani si nyoka. Nyoka ni nyama.
Amen.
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 Ni nyama. Na wewe unapopitia haya mapito yote, nyama yote ambayo watatumia kwa maisha yako hata kuweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ule shetani akakuja kujaribu Yesu. Kwa ajili neno la Mungu litimilike, inatakiwa Yesu apitie haya mapito.
Amen.
Achapwe, atemewe mate, aachwe, asingiziwe, asulubiwe, ili abaki peke yake.
Amen.
Injapo haujabaki peke yako, hautajua makuu ya Mungu.
Amen.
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 Baki peke yako. Ukiangalia kushoto na kulia, hakuna mtu wa kukusaidia.
Amen.
Lakini mbingu kuna mtu.
Amen.
Ambia jirani wako, mbingu kuna mtu.
Mbingu kuna
Mwambie tena, mbingu kuna mtu.
Mbingu
Jibu langu inatoka mbinguni.
Jibu langu
Jibu langu inatoka mbinguni. Ushindi wangu unatoka mbinguni. Ushuhuda wangu unatoka mbinguni. Hata wakifunga kushoto na kulia, hata wakifunga mbele na nyuma, lakini mbingu hawawezi kufunga.
Amen.
Hata ukipitia njaa, wakati ya njaa, hey mpendwa, ni wakati tunaenda, ndio wakati watu wengi wanaacha neno, ndio wakati wengi watu watanaacha ukweli. Halo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati wa njaa, wakati wa njaa.
Na vitani atakukomboa na nguvu za upanga.
Na vita vyote vitavyokuwa, huyu Mungu atakukomboa na mpanga. Mpanga ni neno la Mungu. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu, nimeinua mpanga wa moto, nimeinua mpanga wa moto, ninakata, ninakata connection yote, ninakata connection yote inonifuata kwa maisha yao, kwa mipango yao, leo kwa jina la Yesu ninakata, ninakata connection yote inonifuata kwa business yangu, ninakata connection yote ya kushindwa, ninakata, ninakata connection yote, ninakata kwa mpanga wa moto, ninakata, kata, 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 kata.
Amen. Kwa jina la Yesu, nimeinua mpanga wa moto, nimeinua upanga wa moto, ninakata connection yote, ninakata
Holy Ghost.
fire.
Vile umekata wowote wanaokufuata usiku kupitia ndoto, kata connection yao, kata connection yao.
Amen. Amen. Amen.
Ndoto yote mbaya, kata connection yao, kata connection yao.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sikiliza, kuna maroho inaofuata uhusiano wetu. Unafika uhusiano mzuri ambaye unaweza kufaulu, injapo kuna connection ya madhabahu ya laana katika familia yenu, ya uchao, inaingia kwa ajili ya kuchafua moyo wa mtu direct. Kusudi ambayo iliyokuwa imepangwa kwa ajili yako inabadilishwa dakika ya mwisho. Wewe unachelewa tu, manake mtu mmoja atakusimamia, anakuwa adui wako. Mtu mmoja tu, kila kitu kiko sawa, lakini yeye akikuja tu, yeye anakuwa sumu. Si yeye. Kuna connection ambayo inayokufuata wakati unataka utoboe, wao wanakuja. Amen. Kuna kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia ushuda, injapo ni kwenda walikuwa wameenda Canada, America mara mbili. Inapofika mama yake anabadilisha tu dakika ya mwisho, mama yake inatakiwa alete visababu, wende analeta visababu. Mwisho ya yote ni aibu. Ya pili inaonekana tena na hivi wako sasa, wanaanza kutafuta hata hiyo, hata ya kwenda tu hakuna. Ni kumaanisha kuna connection ambayo inaokufuata inaweka vizuizi kwa dakika yote. Ndio viwango vya watu unaona wakati wanaajili watu kazi wanakuahidi vizuri, lakini wewe unagonjeka. Baada ya hiyo wakati inapita, njoo unakuwa sawa, magonjwa inaisha. Inua mkono juu, sema leo kwa jina la Yesu, connection yote nimeinua mpanga wa moto ambaye ni neno la Mungu, ninakata, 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 kata, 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 kata kwa jina la Yesu.
Leo kwa jina la Yesu, connection yote nimeinua ni neno la ninakata, ninakata, nina.
Ninakwambia wiki hii Mungu anafungua malango kwa jina la Yesu. Wiki hii Mungu anafungua mioyo ya watu kwa jina la Yesu. Waliokuchukia wanakukumbuka kwa jina la Yesu. Waliokusahau wanakukumbuka kwa jina la Yesu. Waliokuchukia wanakupenda kwa jina la Yesu. Waliokusahau wanakutafuta kwa jina la Yesu. Sema wananitafuta. Endelea.
Utafichwa na mapigo ya ulimi
Utafichwa na mapigo ya ulimi. Jina la Bwana lipewe sifa.
wal. Amen.
Kuna watu wana mdomo mbaya kwa maisha yetu. Sikiliza, kusudi ya watu wengi kushindwa maisha inaanza na laana. Laana inakuwa kwa njia gani? Kunaweza kuwa vitukio, kunaweza kuwa kadeni kadogo tu, na ule mtu amekudai kwa njia mbaya, ni haki yake, lakini ulimdanganya na aliongea, na hiyo laana inakufuata. Amen. Na hiyo inakufuata kabisa. Lakini huyu Mungu atakuficha. Kwa hiyo anapoona ni hatari inakuja,